Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Anasema Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayh, kullama dhaqat alayka nafsuk la tashtaki liinsan bal raddid rabbi inni massani ad-dhurru wa anta arhamur rahimin. Sheikh Sha'rawi, Mwenyezi Mungu amrehemu, anasema kullama dhaqat alayka nafsuk la tashtaki liinsan bal raddid rabbi inni massani ad-dhurru wa anta arhamur rahimin. Na maana maneno haya anasema kullama dhaqat alayka nafsuk, kila ukiona nafsi yako iko katika dhiki, katika shida, mazonge mengi anayopata binadamu, na kila siku Mwenyezi Mungu ametuumba katika mushkila juu ya mushkila, laqad khalaqna al-insana fi kabad, hivi anavyotuambia Mwenyezi Mungu kwamba tumempa binadamu katika mitihani ya kila aina, mitihani migumu anayakabili, lakini amempa moyo mzito wa kusubiri na amemsaidia kwa kuwa kila mara anapokuwa na shida arejee kwa Mola wake, atapata utulivu mkubwa sana. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu alivyojalia nafsi zetu, kama hazijapata msaada kutoka kwa Mola mwenyewe wa kuzipoza, basi atakuwa katika shida tu. Watu wengi hawezi kustahimili dhiki wanazopata. Mara utasikia mtu kacommit suicide, anajiua mtu au anafanya mambo hayasemeki. Yani binadamu anashindwa kuwa na sabr. Ukielekea kwa Mola wako, Mola anakupa sabr, anakujalia wewe mwenye kuweza kusubiri. Kullama dhaqat alayka nafsuka, kila ukiwa nafsi yako ina dhiki, kila ukiwa uko katika shida, la tashtaki linsan, usikae kamweleza eleza kila mtu. La tashtaki linsan, usimshtakie binadamu mwenzio, binadamu dhaifu kama wewe. Sana sana atakucheka, sana sana atakuona yani kwamba hiyo shida amepata ndo ananijiamia, nataka nini kwangu mimi, nimfanyie nini? Ndio. Na ukimshtakia binadamu unaonyesha udhaifu wako na unaonyesha huna subra. Stahimili, hilo ndio alikuandikia Mwenyezi Mungu likufike jambo lolote. Usikae kumwambia binadamu mwenzio hana msaada wote binadamu, bal raddid, bali uwe unasema kila mara tena na tena, sema maneno haya katika Qurani, rabbi inni massani yadhur, ewe Mola mlezi, hakika mimi imenigusa madhara, yani imenifika madhara. Wa anta arhamur rahimin, na wewe mbora wenye kurehemu kuliko wote, wewe ni mbora wa kurehemu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anataka umuombe hivyo, useme kama ulichokuwa nacho na nini unataka kwake, ili Mwenyezi Mungu akurehemu na kukuondoshea dhiki uliokuwa nayo katika nafsi yako. Wallahu a'lam.